Niambie ukweli, ulikuwa unaongea na nani?
Na mama.
Mama?
Laana ya mama.
Wewe unamjua kabisa mama?
Ndiyo.
Alivyokuja amesemaje?
Alisema hivi, bibi na baba na shangazi wanakupenda.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia ndiyo. Unaenda shule?
Ukamjibuje?
Ndiyo.
Safi sana mjukuu wangu. Lakini siku nyingine akija usimwambie mtu, umesikia?
Ndiyo.
Unaniita mimi. Umesikia eh? Unaniambia bibi, mama amekuja, njoo uongee naye na mimi nimuone. Sawa babu yangu?
Ndiyo bibi.
Ehe, iwe siri yako. Sio kila mtu namwambia mamangu alikuja, mamangu alikuja, hata kuja tena. Sawa eh?
Ndiyo.
Jitahidi kusoma. Jitahidi kusoma, jitahidi kuwa na heshima, waheshimu wakubwa, waheshimu wadogo. Umesikia eh?
Ndiyo.
Haya babu.
Kuna kitu ambacho wanapenda kukisema kwamba aheri kumlisha mnyama kuliko kumlisha binadamu. Unaweza kumlisha binadamu miaka 12 au akakusahau wema wa kumlisha miaka 12 au miaka 14 ndani ya siku 3, akasahau wema wote ambao umefanya kwa miaka 15 au miaka 18. Hivi wewe Dola unamuelewaje? Ujue ukubwa dawa na kichwa cha mtu kina siri. Mbona mama anamtetea sana?
Yaani sikufichi mwanangu, swala la Dola hata mimi linanivuruga. Nashindwa hata jinsi ya kufanya kuhusu Dola.
Mama anaponichanganya ni kwamba anakazia Dola aondoke, lakini sio Dola abanwe kuhusu uchawi.
Yaani ukitafakari kiundani zaidi, inaonekana Dola na mama yako shirika lao ni hili.
Tutafute mganga kienyeji tushughulikie hili tatizo hili.
Mwanangu, huyo mganga kienyeji mimi naenda kumtolea wapi?
Kwani ulipokwenda na mchokozi umepasahau?
Mwanangu, mimi na mganga namjulia wapi? Lini nimeenda kwa mganga mimi Mayo Samie?
Ilikuwaje mpaka wifi yako akamfanya chizi sasa?
Sio mimi, mchokozi.
Sikiliza, mimi najua kila kitu nakijua. Hebu jaribu kunisaidia basi kuhusu hili, twende nijaribu hata kusafisha nyumba yangu. Inawezekana nyumba yangu imechafuka, sielewi.
Sawa, nitajaribu kuulizia ulizia.
Au hapo ndo maneno kweli. Na langu lilikuwa ni hilo tu basi.
No, mpenzi wangu, yaani ndo umekuwa mchafu kiasi hichi? Hata kucha umeshindwa kukata jamani. Makucha marefu namna hii.
Baby, nihangaike na maisha, nihangaike na kurudisha, pia nihangaike na usafi kweli?
Usafi ni muhimu.
Wewe sio muhimu.
Sawa, mimi muhimu, lakini usafi kwa afya yako ni muhimu. Ona kucha zilivyokuwa chafu.
Basi
Zinataka kuoza ndugu yangu. Kweli?
sasa hivi umerudi, nitakuwa msafi mpenzi wangu.
Kwa usafi unafanya kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya afya yako.
Kwa sababu sasa hivi vimepungua, nitahangaika na maisha na usafi pia, sitahangaika kurudisha. Nisi umerudi?
Kucha zenyewe chafu. Eh.
Yaani baby,
Abe.
yaani bado uchoki tu maisha yale yale, mapenzi ya kijirajira ndo bado unayo mpaka sasa hivi.
Mimi sasa hivi mbona nimekuwa romantic wewe? Hata ukata kucha. Eh.
Huo ni wajibu wako.
Toka lini bwana? Kucha zenyewe chafu. Eh.
Yaani mkono wako bado uko vile vile mgumu. Nitegemea hapo utakuja lada mkono wako mlaini, mwepesi. Kwani unafanya kazi gani?
Wewe unafikiri kule kwetu hamna kazi za kufanya? Kazi zipo nyingi za kufanya. Sio kwamba kule nilikuwa nalala tu ndugu yangu.
Haya, fanya hivyo hivyo kijerajera basi.
Jela jela wapi? Nipo makini sasa nikakukata.
Mkono umekaza, legeza mkono huo.
Sasa nilegeze afu nikukata. Eh?
Safi. Si unajua penzi la nani, kofi la mpenzi aliumi.
Una uhakika?
Ewe.
Maana kweli ulikuwa umeniacha.
Sasa
Mbona umeniacha wakati mimi bado nakupenda?
ungekuwa unanipenda si ungenisikiliza kutoka mwanzo.
Lakini mpenzi, mimi naamini matendo ya nje sio upendo wa kitandani wala ndani ya chumba au ndani ya ndoa yetu.
Ukuniambia kuja usiku umelewa ni jambo la kawaida. Kuja umechelewa ni jambo la kawaida, ningeendelea kuvumilia. Sasa hivi ungeshaanza kuokota makopo wewe.
Lakini hebu jiulize, sijaweza kumtafuta mwanamke mwingine. Nyumba ishakuwa na malaika wake, nyumba ishakuwa na mtume wake, nyumba ishakuwa na nuru na taa ambaye ni Husni. Mimi naona kama mlango wa mchokozi umefungwa.
Na kweli haya maana wanaume hamchelewi.
Kwa mapenzi unayonipatia kama ya hivi, sidhani kama naweza kuruhusu mchokozi aingie tena ndani ya nyumba.
Akiingia mimi natoka, unanijua. Yaani nikisikia sijui taarifa taarifa. Sio umbea umbea huyo kwetu.
Na unazidi unaniumizaga saa nyingine roho tu, hata ufikiriage unaondoka tu kama yani kama umechanjiwa chale ya kuondoka. Hamna, usiondoke, subiri tena siku hiyo ukiondoka tu mimi nakufa nazimia. Sawa mpenzi?
Unanikumbuka wenyewe.
Lakini vipi, hujakuwa na mchepuko huko nje?
Sijakuwa naye bwana.
Angalia mpaka nadondosha chozi kwa sababu ya upendo jamani, angalia, angalia machozi haya jamani.
Nilikuwa
Haki ya Mungu. Najaribu kujiuliza hivi rangi ya kwako, maana hata malaika mbinguni hawana ujue.
ushafika mbinguni wewe.
Kule mbinguni sina shangazi yangu kule.
Shangazi ameenda lini tena? Uchelewi kunifurahisha.
Sasa ndio maana nakwambia nje na mapenzi, hata usipofanya mapenzi tu, hata uwepo, yes, una enjoy tu kama hivi, hata nikilala bila kufanya jambo lolote naburudika au nilale.
Uwepo tu wangu pembeni. Yeah. Inatosha. Tulale bwana. Siku moja.
Wewe kuweza?
Mimi naweza.
Mimi siwezi.
Ah, basi. Na saizi.
Salama vipi? Vipi mwenyeji wa humu ndani au? Mbona unijibu? Au mfanyakazi wa humu ndani? Maana naona tupo wengi. Kama bubu haya shoga yangu.
Karibu chai.
Asante.
Mbona kuja na chai yako?
Si hapo nikutumia kwako.
Ishe yangu ujue.
Kwani humu ndani kuna mfanyakazi?
Yeah.
Sasa mbona hata hujaniambia kama umeleta mfanyakazi mwingine? Mimi nitegemea nitamkuta Dola.
Sasa mpenzi, wewe unahisi umeondoka asubuhi, umeondoka jioni au umeondoka jana?
Sawa, mimi nimeondoka imekuwa kama siku kadhaa hivi. Lakini sasa ulitakiwa uniambie nilipofika tu. Unajua wewe mfanyakazi mimi nilichokutana nacho wewe unakijua?
Kafanyaje?
Mimi nafika pale sebuleni mdada ananipandisha na nishusha. Eh? Kama yeye ndo bosi mwenye hii nyumba.
Sikilize mke wangu, sio vitu vyote vya kuongea kwa usiku mmoja ukaumaliza. Kwa ipo nafasi ya kuweza kuweka mambo mengine, balance ya muda wa kuongea vitu vingine.
Sio kila kitu natamani kukiongea tukimaliza kwa muda mmoja. Kwa mfano, nimenunua gari nyingine mpya. Una taarifa hizo?
Kiukweli mimi hicho kitendo sijakipenda. Na ndio maana nikakuuliza, kumbe mmeleta mfanyakazi mwingine na hunipi taarifa. Na Dola kaondokaje, mbona sina taarifa yoyote?
Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana.
Mwanangu wewe, nilikumisi mama, ulinifanya nikaumwa.
Mwenye nilikumisi ndio maana nimerudi mama.
Usifanye hivyo tena mwanangu, umesikia mama?
Sawa mama, sitorudia tena.
Rudi utulie nyumbani kwako, sawa eh?
Sawa.
Mwacha mwenzako kachanganyikiwa, asikii wala haoni.
Nilikuwa nampa funzo kidogo mama, mimi tena.
Usifanye hivyo bwana. Sawa mwanangu?
Sawa, sitorudia basi.
Haya mwanangu, karibu mama.
Asante.
Karibu tena.
Asante mama.
Sasa unavyokimbia kimbia hivyo, mimi mjukuu nitampata lini?
Amna, utampata tu mama, hata usijali. Si nimerudi jamani.
Unahangaika sana mama, mimi naomba utulie mahali pamoja. Usifanye tena siku nyingine mwanangu, umesikia?
Sawa mama, nimekuelewa.
Kukimbia kimbia namna hiyo kwanza haipendezi.
Sawa, naomba tu nisamehe. Sitorudia tena.
Haya mama, nimekusamehe.
Aya.
Karibu tena mama.
Asante.
Haya, mume wako amekwambia?
Kuhusu?
Amekuletea msichana wa kazi mwingine? Seme kama mama kasema, utaonekana mtu mzima muongo. Umenisikia mama?
Mimi sitomwambia.
Haya, subiri mwenyewe mumeo akwambie.
Aya, sawa mama.
Haya mama, haya. Haya. Haya mama, umeniita kuna nini?
Kwani mama, mume wangu siku hizi anatafuta wafanyakazi, yani mfanyakazi yote tu atakayemkuta ni mdada anamleta humu ndani. Yaani amenipandisha, amenishusha. Alafu anadharau. Sasa sijaelewa. Kuna kwamba ni mdada yote tu atakayekuwa na uwezo wa kufanya kazi humu ndani analetwa au? Huyo mfanyakazi mbona hana nidhamu hata kidogo mama? Unajua kanipandisha kanishusha. Alafu anaangalia TV asubuhi asubuhi.
Labda penginepo mwanangu hakujui. Maana hamna mtu aliyemtambulisha kwamba huyu ni mke wa bosi.
Ndo anipandishe.
Kwa hiyo usimlaumu.
Ndo anipandishe mama na kunishusha. Mama, haiwezekani mfanyakazi wa humu ndani aniweke na mimi kwenye grupu lake la mfanyakazi mwenzie. Unajua hiyo kauli imeniuma. Ananiuliza kabisa, na wewe ni mfanyakazi wa humu ndani?
Nisikilize mama. Kama unasema amekupandisha na kukushusha, hebu msamehe kwanza, alafu niachie mimi, nitakaa naye nitamuelewesha vizuri. Sababu kila mtu ana mzazi wake na ana malezi yake. Huwezi kujua huko kwao amelelewaje. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Ehe, mimi ninachoomba muelewane, afanye kazi vizuri, ndio kinachotakiwa. Shadia, umepata wapi ujasiri wa kila anayeingia hapa ndani unamnyali? Eh? Hivi unajua yule uliyomnyali jana ni nani? Yule ni mke wa bosi.
Bibi, sema kweli.
Bosi wako yule.
Sasa inakuwaje?
Sasa hapo kuna mawili. Umwage ugali wako au uombe radhi upate ugali wako.
Basi bibi, nisaidie kuomba msamaha.
Nilikwambia mjukuu wangu kwamba mkubwa ni wako na mdogo ni wako. Sasa wewe ilikuwaje jana alivyoingia yule ukashindwa kumpokea vizuri, ukamkarimu na kumkaribisha, ukaanza kumshusha juu mpaka chini kwa madharau?
Mimi nilikuwa sijajua bibi, naomba unisamehe.
Kwa hiyo wewe huwezi kumheshimu mtu mpaka umjue. Hiyo tabia mjukuu wangu sio nzuri, umenisikia eh?
Sawa.
Kwanza hapa kwa bosi wako kuna kuja watu wengi wenye heshima na wewe uwaheshimu na adabu. Siku nyingine usirudie tena. Mimi nakutetea na nitakuombea msamaha kwa bosi wako wa kike na wa kiume, lakini iwe mwisho na mwanzo kama kazi unaitaka. Umenielewa?
Sawa, nakuelewa.
Umenielewa eh?
Ndio bibi.
Haya bibi, endelea na kazi yako ya kukunja nguo.
Sawa.
Majibu ya Kipimo cha mkojo yameonyesha shemeji hana ujauzito. Sawa eh? Lakini pia kwenye majibu ya ultrasound yameonyesha kuna uvimbe maji kwenye sehemu yake ya mayai. Sawa eh? Hii inaashiria kwamba shemeji hawezi kidogo kwa sasa kupata ujauzito kwa sababu tayari ana upungufu wa mayai ambayo yanatoka kuja sehemu ya urutubishaji kwa ajili ya urutubishaji.
Ngoja, ngoja, una maana gani?
Keo ni viashiria vya kwamba hawezi kushika ujauzito.
Nini dokta?
Usipanic kaka. Sawa eh?
Kana kwamba daktari mimi siwezi kushika ujauzito.
Hapana.
Unamaanisha kwamba siwezi kuzaa na mke wangu?
Hawezi kushika ujauzito.
Nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni.
Picha inatoka pale katika akaunti yangu ya YouTube.
Achana na mwanangu, usinitafute cha kunitafuta binti.
Wewe kazi yako ilikuwa kuzaa tu na kumlea. Sasa hivi yule kashakuwa, tuachie sisi hapa tumtunze.
Drama moja kali sana ambayo itakupa burudani popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania.
Wasichana wa siku hizi mbona hamna adabu? Kukupenda wewe isiwe sababu.
Kazi yangu ni kumpa utamu mwanao. Alafu usichokijua, siku hizi tunatoa mchanganyo, kuna vitu vingine adimu vya pwani.
Na mimi sijakwambia unihudumie mimi. Onea huruma hata watoto wako.
Huyo aliyekutia ujauzito mwambie aje kuwatunza mbwa zake, sawa?
Kama ifuatavyo, ni bonge la drama ambayo itakupa burudani na uzuri wake ni short series moja ya kibabe sana, dakika 10 tu tunamaliza. Ingine episode na ingine itakuwa inafuata kama ifuatavyo.
Wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini, Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare, utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome LBL Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi.
Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335.
Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.